Vijana wenzangu, michezo inaimarisha umoja wetu, lakini michezo pia inajenga afya. Na kwenye mashindano kama haya lazima tumpate mshindi. Na leo nimeambiwa mshindi wetu ni Kigamboni FC. Lakini washindi wetu wa pili pia ni Black Mamba. Tuseme nyinyi wote ni washindi kwa sababu tunajenga nyumba moja, nyumba ya Kivule na michezo ya Kivule. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa kata, mimi ningeomba au ningeagiza tuwe na michezo ya aina hii kwenye matawi yote. Lengo kuu tupate timu moja ya Kivule ya Chama cha Mapinduzi Umoja wa Vijana itakayoweza kushiriki hapo baadaye kwenye ligi ya vijana ya kiwilaya. Kwa hiyo ilifanywa kazi, nimeona wachezaji wazuri wengi. Naweza nikamtaja mmoja, jezi namba 15 labda Black Mamba yuko hapo. Wamefungwa lakini yule yuko vizuri. Wapi? Yule kijana mwenzangu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo naamini wakati mnaweza kutengeneza timu, wakati mnaitengeneza timu ya Kivule, nenda kwa mheshimiwa diwani pale. Sogea. CCM oye! Jamani, mnyonge mnyonge. Yule sio mchezaji bora yule. Mimi wakati nimekaa hapa walikuwa wanajua mimi nasikiliza muziki. Mimi mwenyewe ndiye player, nilikuwa nauangalia mpira. Na nikagundua yule ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wakati mnachambua wachezaji, nafikiri katika hiyo Kivule yenu ya UVCCM lazima yule nimuone. Mtafuta wachezaji maeneo tofauti tofauti, lakini yule lazima awepo. Nimemwona ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, upokee hilo. Tuna uwezo wa kupata timu nzuri zaidi ya Chama cha Mapinduzi hapa kwenye kata hii, na Mheshimiwa Nyansika akawa mlezi. Simuona mambo aliyofanya. Kwa hiyo ndugu wana michezo wenzangu, tukiwa tunashirikiana kama hivi, fursa nyingi zitajitokeza, na naamini kama tukipata timu ya Kivule ya Chama cha Mapinduzi tutazidi kuiunga mkono sisi kama chama, sisi kama jumuiya, ili iweze kusonga mbele. Cha umuhimu ni kupata viongozi watakaoweza kuisimamia na kuwa na nidhamu ya michezo, nadhani tutafika. Lakini la tatu nilikuwa nazungumzia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuambia Watanzania wote, lakini pia juzi amesisitiza kuhusu wanamichezo kwenda kuchanjwa. Jamani, niwaambie, mimi mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam, kila mtu anasema na kondoo wake, maana siku hizi kila mtu anazungumza maneno yake, na mimi kama kijana lazima niseme na vijana wenzangu, tuna umuhimu na tuna kila sababu ya kuhakikisha tunachanja chanjo ya COVID. Haina madhara, na tunaamini rais wetu ni mama, hawezi akatuamuru jambo la kihiari kwa madhara kwetu sisi. Mimi kama kijana wa Chama cha Mapinduzi na waomba vijana wenzangu, tutakuwa na siku maalumu, tujumuike kwa pamoja, tuonyeshe umma na tuwaonyeshe wale wanaoipinga hii chanjo. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunachanja na vijana wenzangu, na nyinyi mtapata nyuma. Uongo kweli? Chanjo ni kwa ajili ya afya zetu na kwa ajili ya kujikinga na kwa ajili ya kupunguza munkari wa maradhi haya ya uviko 19 yaliyoingia hivi sasa. Kwa hiyo kama mtu akisema na kondoo wake, sisi tunasema na vijana wetu, kwa sababu ndio taifa la leo na taifa la kesho. Hatuwezi kukubali lidhurike, huku tukiamini na tukijua chanjo ya kuweza kumkinga Mtanzania hasa kijana ipo. Tutafata utaratibu. Nadhani utaratibu wa kutoa chanjo ukishafika kata ya Kivule, naomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya afya zetu. Hizi porojo za watu wengine achaneni nazo. Afya ni ya kwako, mwili ni wa kwako. Nenda kachanje kwa maslahi ya afya yako na taifa lako. CCM oye! Mama Samia safi! Ndugu mwenyekiti wa vijana wa tawi wa Kivule, mwisho kabisa nikupongeze wewe kwa kuweza kuandaa bonanza hili, wewe na kamati yako ya utekelezaji na vijana wenzio wa tawi hili. Lakini bila kusahau nimpongeze mlezi wa tawi letu, katibu wa CCM wa tawi hili.
Kwa kuweza kuwalea hawa vijana na kufikiria kufanya jambo bora lenye tija kwa vijana wenzao. Mungu akuongoze, uendelee kuilea UWT, uelee na wazazi ili nao wawe na activities zingine kama hizi za kuweza kujumuika kwa pamoja. Mimi nawapenda sana, nisiwe na maneno mengi. Sisi watu wa Ilala tunasema mambo mengi, muda mchache. Mambo mengi. Niko tayari kutoa zawadi kwa mshindi wa pili, then tunakuja kwa mshindi wa kwanza, na nitawaaga rasmi na niahidi nitarudi siku nyingine endapo kama mtaandaa majambo mazuri kama haya. Kivule oye! Ndugu wanasema asante sana kwa kusikiliza.
Ndugu wanasema michezo ni afya, wanasema michezo ni ajira, lakini wanasema vijana ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Upekee huu basi tutengeneze umoja wetu kuelekea kuimarisha michezo hii. Bonanza hili ni mwanzo au mwisho, liwe ni mwanzo wa kuendelea zaidi. Ngazi ya kata mtawasapoti kila timu mpira mmoja mmoja, ili tuendelee kuzungumza kwa ajili ya michezo, lakini pia kutufikisha pamoja ili tuepuke yale makundi yasiyokuwa na tija kwa nyakati hizi. Mheshimiwa rasmi, kata Kivule inayo matawi 12. Lakini pekee niseme mwenyekiti wa vijana wa tawi hili na katibu wa vijana wa tawi hili, kwa kweli wapongeze sana. Kiongozi anaonyesha njia. Kwa kweli wameonyesha njia. Wamenisumbua sana, lakini na mimi nimetimiza wajibu wangu kwenye ajenda yao hii. Basi kupitia mwenyekiti wa vijana wa kata, kwa nini matawi yale mengine hayako kama hivi? Ni changamoto kwako, lakini pia ni changamoto kwa vijana ngazi ya kata, uongozi ngazi ya kata. Jifunze kutoka Kivule Mashariki. Wanasema unapokuta zuri unaondoka nalo, unapokuta baya unaliacha pale. Sasa kama haya yaliyofanyika leo ni mazuri, tuondoke nayo. Kama ni mabaya basi tuyaache. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mimi nimeambiwa niseme jambo kwa sheria viongozi ngazi ya kata. Hadhara hii sio yangu. Mimi niko na hao jamaa kila asubuhi. Kwa kweli ndio mgeni rasmi, basi MC tuongoze tuelekee kumpa mgeni rasmi fursa aseme na haraka hii kwa ishara ya upendo, lakini mshikamano zaidi ya sana. Sisi tunasema Kivule ni moja leo na kesho, uhakika ni kupitia bonanza hili. Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, wale msionifahamu, naitwa Nyansika, mtoto wa Getama, mjukuu wa Mtena. Ndio sauti yenu halmashauri ya jiji. Tuliingia tukiitwa manispaa Ilala, lakini kupitia mipango thabiti ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi sisi ni halmashauri ya jiji. Kina mama tujitengeneze, tuwe kwenye vikundi. Ofisi yangu iko wazi na Bi Maendeleo pale kwa ustawi wa 10% ile. Kina mama mna 4%, lakini vijana mnayo 4%, lakini walemavu wa kina Magomba mna 2%. Wanasema kiongozi ni ambaye anaacha alama. Ningependa sana ile 10% yote ya halmashauri ya jiji ikaja Kivule. So Kivule tuna changamoto nyingi. Ili ije ni lazima sote tuseme Bibi Maendeleo amekuja pale kwa ajili yetu sisi, lakini diwani yuko kwa ajili yetu sisi. Uwezo wa kusema ninao, lakini dhamira kuwakilisha ninayo. Msiniangushe. Tunapokwenda kwenye maamuzi, Kivule vikundi vitatu. Mfano kata ya Segerea vikundi 200.
Ungekuwa wewe ni mkurugenzi ungepeleka wapi? Ungepeleka wapi kwa 200 kwa vitatu? Uhitaji wetu ni mdogo sana. Lakini kusema tunasema tunahitaji. Fika ujue ili uwe mhitaji wapaswa wewe wa namna gani. Kuwa mama tu haitoshi. Ziko sifa nyingi. Kuwa kijana haitoshi, ziko sifa nyingi. Kuwa mlemavu haitoshi. Ziko sifa zinazopelekea sasa uwe na sifa ya kupata ile mikopo.